Fika hapa wilaya ya Kakonko kwa ajili ya kutangaza chuo chetu kwa sababu natokea Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, na tumefika kwa ajili ya kuongelea masuala ya ufadhili ambao Chuo Kikuu Huria inatoa kwa makundi maalum, likiwemo kundi la walimu wanaopata ufadhili wa 50% kwa malipo ya ada, na unatolewa pia ufadhili wa watu wanaoshughulikia masuala ya kazi za kata, maafisa kata pamoja na maafisa wa watendaji wa vijiji, wao wanapata ufadhili wa 100%. Lakini pia kuna mpango maalum ambao uko chini ya Wizara ya Elimu kupitia mpango wa HEET, Higher Education for Economic Transformation, ambao umelenga zaidi mabinti ambao wanataka kusoma masomo ya sayansi lakini hawana vigezo vya kutosha kwa ajili ya kujiendeleza na degree programs. Kwa hiyo hawa wa kike wenyewe wanapata ufadhili wa 100% kwa program maalum tunayoita program ya msingi au foundation program. Study Center tumeanza mawasiliano ya awali na mkurugenzi wa Kakonko, wilaya ya Kakonko, na tumeshazungumza kwamba yuko tayari kuonesha ushirikiano kutupatia eneo ambalo litaweza kuwasaidia wanafunzi wa Kakonko wasiende mbali zaidi kupata sehemu ya kujisomea. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na mambo yatakapokamilika itaweza kutangazwa. Lakini kwenye study center hiyo nafikiri lengo kubwa wanafunzi wengi wanaulizia ni kupata sehemu pia ya kufanyia mitihani ili izuie wao kusafiri umbali mrefu kwenda kufanyia mitihani Kibondo au Kasulu au Kigoma mjini. Kwa hiyo kwa utaratibu wa chuo inatakiwa wanafunzi waanze kujisajili kufanya mitihani, idadi yao ianzie 40, lakini kwa haya mazungumzo tuliyofanya ina maana tukipata watu wengi zaidi watakaojisajili kwa Kakonko, basi mitihani itawafata hapa hapa. Kwanza ni kufahamu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ni chuo pekee ambacho kina utofauti mkubwa na vyuo vingine kwa kuangalia kwamba wengi wanaosoma kwetu ni watumishi, na hivyo haulazimiki kuacha majukumu yako na kwenda chuoni kujifunza. Kwa hiyo sisi mwanafunzi yeyote ambaye anataka kusoma popote, iwe ni mjini, vijijini, palipojificha, bado anaweza kujifunza, lakini akaendelea na majukumu yake ya kawaida kama kawaida. Kwa hiyo unyonge huo nafikiri ni kutofahamu tu, kupata taarifa ambazo ni sahihi zinazohusiana na chuo, na cha kuzingatia ada zetu ni nafuu ukilinganisha na vyuo vingine, na malipo yetu yanafanyika kwa awamu. Kwa hiyo kuliko kulipa kila kitu kwa mara moja kwa mkupuo, unaweza ukalipa kwa awamu na ukalipia masomo machache kulingana na mfuko unavyoruhusu kwa wakati huo. Lakini tuna njia mbalimbali za kusaidia wanafunzi. Kuna ufadhili kama niliyosema, lakini pia kuna ufadhili kwa mifuko mingine ikiwemo mfuko wa wanafunzi wenyewe, lakini pia bodi ya mikopo inatoa unafuu huo kwa wanafunzi ambao wanasoma chuoni kwetu.